Tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya swala na hutuba ya Ijumaa iliyotolewa katika msikiti huu wa Masjid Ambiya ya eneo hili la Boko katika mtaa wa Temeke katika nchi ya Tanzania, naye dai wa kimataifa anamzungumzia Sheikh Nurdin Kishki. Shika hili moja kuwa mirathi ni mipaka ya Allah, usiivuke na hakikisha huicheleweshi katika kuitekeleza ili usifanye kuipata hasira yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hutuba yake katika pati hii ya kwanza, mirathi imekuwa ndiyo chanzo kikubwa cha migogoro pamoja na kukata kizazi, ambapo mtume wetu kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia katika kuunga kizazi. Katika kuunga kizazi hakikisha basi hucheleweshi swala la mirathi. Sisi kutoka hapa katika msikiti huu wa Masjid Ambiya, hakikisha unafuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa part 2 wiki ijayo, ambapo utapata kujua mengi zaidi kuhusiana na hutuba ambayo itakayoendelezwa naye dai wa kimataifa. Lakini kabla ya hapo, wacha tusikize baadhi ya maoni ya waumini waliosikiza hutuba ya Ijumaa kutoka katika msikiti huu.
Hutakiwi wewe ufanye madhira yoyote yanayohusiana na kupelekea kifo chake yule marehemu, na taratibu nzima za ugawaji wa marehemu na imani hizo zimo katika taratibu zilizoelekezwa na Mwenyezi Mungu.
Kuhusu urasi, kuhusu haya mambo Waislamu ndio tunayo sisi kwa wingi kuliko hata wenzetu, hayapendezi. Mtu kashaondoka ni kukaa na kujadili na kuliweka jambo lile sawa na kukaa sawa sawa, lakini anapoondoka mtu tayari ni matatizo, hayastahili. Hayastahili. Sheikh kagusia sehemu ile inayokuwa tunaitaka mimi ndani ya nafsi yangu.
Kazungumza kitu ambacho kipo katika jamii na katika mazingira ya maeneo husika. Changamoto kubwa sana anapokufa baba au anapokufa mzazi, inakuwa changamoto sana watu kwenye swala kugawanya mirathi. Kuna wengine wanaona labda kukaa na kile kilichoachwa na mzee kwamba ndio bora zaidi, lakini nashukuru Sheikh kwa kiwango kikubwa sana akajaribu kueleza umuhimu wa mirathi na namna gani watu wanapaswa kile ambacho kilichoachwa na mzee watu wagawane.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushakarika, tufanye kazi ili tusiweze kupambana kuhusiana na mirathi, tuweze kwenda sawa kuhusiana na masuala ya mirathi. Ikitokea imetokea, ni Allah amejalia, wazazi wameondoka, tunakuwa tunaenda sawa katika familia. Na usia ndugu zangu katika hilo.
Wengi huwa wanakimbilia katika mirathi kugaiwa na serikali, hali ya kuwa si sahihi kwa sisi Waislamu. Sasa hutuba ya Sheikh imetushtua sisi kama Waislamu kuweza kutembelea mirathi kimpango uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufuatilie inavyotakiwa, tugawane mirathi mapema, tusiwekeane uzibe kwa muda mrefu.
Na migogoro mingi inatokana na masala haya ya mirathi. Na Allah anasema mwenye kukata kizazi Mungu anamkata. Na hii ni chanzo kikubwa katika watu kukatana kwa katika kizazi katika masala ya mirathi.
Haya ni baadhi ya maoni ya waumini waliohudhuria swala ya Ijumaa ambayo hutuba ya Ijumaa ilitolewa naye dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, mada ikiwa ni ubaya wa kuchelewesha mirathi. Hakikisha hukosi kuifuatilia part 2 kupitia Al Haajar TV, runinga yako inayofanya vizuri ndani na nje ya taifa la Kenya, tukiwa tumevuka mipaka kuelekea katika nchi jirani ya Tanzania kuhakikisha tu tunakupa kile unachokihitaji kutoka katika msikiti huu wa Masjid Ambiya Boko, eneo la Temeke, Dar es Salaam, katika nchi jirani ya Tanzania. Mimi nilikuwa wako Mohamed Atibu Abdallah almaruf presenter 001. Fi amanillah.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.